Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hatutaki kuchukua muda mwingi sana. Sisi tumekuja kuwatembelea marafiki zetu, madada zetu, mandugu zetu. So nitaruhusu tu mwalimu atuambie, ni mwalimu ama sasa mwalimu atuambie mbili tatu, alafu na ndio sisi tuongee.
Ni mwalimu. Okay. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Teacher Janet, nimeokoka. Yesu ni Bwana, ni Mwokozi na mlinzi wa maisha yangu. So before tuanze, tunaweza kuruhusu tusimame tuanze kwa maombi ndio tuendelee. Ruth, utatuombea? Sababu nasikia wakati ni kidogo sana. Amen. Tuweze kukaa or we can extend. Tunaweza imba, tunaweza worship ama time yenu ni kidogo sana.
Whichever the case, drive us the way the speed you ready.
Oho. So Ruth, si unajua vile huwa tunafanya? Nilisikia ukisema muda ni mchache. Ndio ni mchache, but we can do 1 2 3.
Just.
Tusimame basi tuimbe worship, tuimbe praise. Alafu tuseme historia yetu.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Oh, tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Oh, tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea baraka za Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Oh, tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Twasema,
Asante, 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 ewe Mungu wangu.
twasema, twasema, wewe ni,
Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
wewe ni, wewe ni, twasema,
Asante,
Baba, twasema,
asante, asante, ewe Mungu wangu.
twasema, yes, you are the Lord.
Oh, my
Most High.
yes, you are the Lord.
Yes, you are the Lord.
Most High. Yes, you are the Lord.
Yes, you are the Lord.
The Most High. Yes, you are the Lord.
You are the Lord.
The Most High.
Bwana,
Wewe ni Bwana
Bwana,
Mfalme, wewe ni Bwana
Bwana,
Mfalme, Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme.
Mtakatifu Baba wetu, katika jina la Yesu twalitukuza jina lako, tusema asante. Asante kwa sababu wewe ni Bwana ndani ya maisha yetu. Tunanyenyekea mbele zako kwa matendo yako makuu ambayo unatenda mahala hapa. Jina lako liabudiwe na lipewe sifa, Jehova. Asante Mungu wangu kwa ajili ya wageni ambao umeleta katika nyumba hii, Jehova. Tunalitukuza jina lako maana wametenda neno lako, na wacha neno lako likaweze kuwafuata, Jehova Yesu. Tunasema ni asante kwa ukuu na uaminifu wako. Tunapoenda kukaa hata kwa muda mchache tukisemezana, Bwana, tuomba Roho Mtakatifu akaweze kutuongoza katika kila jambo. Pokea sifa na utukufu wote, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kukuamini. So tunaweza pata viti zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena tukiwakaribisha tena na tena siku ya leo. Asanteni kwa kuacha kazi zenu, shughuli zenu kwa kukuja kwa ajili ya yetu sisi hapa. Tunasema ni asante sana kwa kutukumbuka na Mungu awabariki sana. Hapa kwetu tunaitwa Jeho Safe Home ama Jeho Orphanage ama Jeho Family. Tulianza 2008, tulianza 2004 na hatukuanzia hapa. Tulianza huko chini kwa slums kwa Njenga, tukiwa na watoto wachache sana wakiwa 16 kwa room moja, na Mungu amesaidia hao watoto hawako pamoja na sisi wenye walianza. Wengine wako kwa makwao, wengine wako na kazi, wengine wanafanya shughuli zao.
Amina.
Na tunashukuru Mungu kwa sababu huduma inaendelea. Tuko under kanisa ambayo inaitwa Glory of Christ. Glory of Christ iko mwanzo wa hii building hapo chini, na this Jeho Orphanage iko under Glory of Christ. So wazazi wetu katika kanisa la Glory of Christ wazazi wetu ni Pastor Peter na Pastor Miriam ambao hawako na sisi mahala hapa siku ya leo, lakini tunashukuru kwa sababu hao ndio wazazi wetu wa kiroho, wanatulisha neno, wanatuelekeza jinsi tunaweza ishi maisha ya Kikristo.
Amen.
Na tukikuja juu kwa Jeho Safe Home, hao ndio directors wetu bado, na tunafanya nao kazi vizuri. Tunashukuru Mungu kwa sababu hii kazi si ya mtu mmoja, na tunapowaona tunafurahia sana. So tuko na watoto ambao tunalea ambao wako, mdogo wetu kabisa ako 2 years and a half na mkubwa wetu ako 23 years, ambapo tunashukuru Mungu kwa hiyo. So tunalea watoto ambao ni abandoned, vulnerable na total orphans. Hao ndio tunalea mahala hapa. Na kwa sasa tuko na watoto ambao wako zaidi ya 50 na tunashukuru Mungu kwa sababu anatusaidia kulea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa hivi mnaweza kosa kuwaona kwa sababu ya kutoka siku ya leo, hawako pamoja na sisi, waliweza kutoka hapa jana. Na sababu ya kutoka ni kwamba wanakuwa hapa kama nyumbani, wanatoka shule wanakuja hapa Januari mpaka Disemba. So ikifika Disemba, director huwa anaona ni vizuri sana wapate change. So jana waliweza kuondoka hapa wakaenda kwa nyumba ya director nyumbani Embu. Saa hii wako na director nyumbani Embu, na sisi tuliweza kubaki mahala hapa. So mnapoona wakiwa wachache siku ya leo ni kwa sababu hao wengine wote wameenda, wamebaki watoto wenye wako pale, ambapo nitakaribisha watoe introduction, wawaambie majina zao, but tuko wengi. Na katika hiyo wengi wetu Mungu anatusaidia na anatusaidia kupitia nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. So tunashukuru Mungu sana. Tunapoona watu wametukumbuka, huwa tuko na furaha. Na kwa niaba ya watoto pia nina furaha kwa sababu tukikaa hapa hatujuangi tunajulikana huko nje. But when you come we feel like kuna watu wanatufikiria, kuna watu wanaomba na sisi, na tunashukuru sana. So kwa wakati huu, kwa sababu ya time, nitaruhusu.
Watoto wa Jeho ambao wako mahala hapa wajiintroduce, waambie wageni majina yao, unawaambia kwenye unasoma, kama uko college, kama uko kazi, utaweza kuwaambia. Kwa sababu ya time tutaanza pale, tukaweze kujiintroduce tu kwa wachache ambao tuko.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Naitwa Nancy, niko college. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Ruth, niko college. Huyu anaitwa Abi.
Praise God.
Amen.
Kwa majina naitwa Valentine na nilifanya exam ya primary. Praise God. Praise God again. Naitwa Masi, nimefanya form 4. Karibuni.
Praise God.
Amen.
Naitwa Stella. Karibuni.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Mimi naitwa Audrey. Nasomea side za Bungoma, naenda form 4.
Wow. Hao ndio tuko nao, na yule ako nje pia akiingia atajiintroduce. So kwa sasa hao watoto ndio tuko nao, but tuko na watoto wengi ambao wamesafiri pamoja na directors wetu, na tunashukuru Mungu. Hapa mahali Mungu ametubariki, tuko na watoto mpaka wa university. Juzi 2 weeks ago tumefanya graduation ya watoto wetu ambao ni watatu wamemaliza university, na tunampa Mungu shukurani. Na leo kwa mwaka huu ama kwa this time tuko na mmoja ambaye amejoin na hao wengine ambao wako university, na kuna wenye wamemaliza pia wanatafuta kazi. So mkisikia kazi mnaweza kutuambia pia kwa ajili ya watoto wetu. So kukuja kwenu hapa kumekuwa kwa ajabu sana, na Mungu wetu akaweze kuwabariki. So nitakaribisha Jehoseph, mko na memory verse. We have so many things, lakini jua wako, I think hawa wakubwa watasema what they have. Do we have memory verse or a song we sing to the visitors? Alafu tuwakaribishe pia tukaweze kujua hao ni wakina nani. Chenye mnaweza fanya haraka, if it's a song, it's a memory verse.
In front of you is Jeho family, ready to present a memory verse. John chapter 14 verse 1 to 3, it says, Do not let your heart be troubled. Believe in God, also believe in me. In my Father's house there are many mansions, and if it were not so, I would have told you. I am going to prepare a place for you, and if I go to prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also.
So Ruth, utajiintroduce kwa wageni, ulikuwa nje.
Praise God.
Amen.
Sasa hivi Poa.
Nzuri.
Okay, kwa majina naitwa Ruth, niko college. Karibuni.
Amen. So hapo ndio tuko. Next time Mungu akiwapatia nafasi, mtakuja hapa mtapata watoto wengi sana. Ni vile wamesafiri siku ya leo, na sisi pia huwa tunapenda wasafiri. Juu akikuja, unaona mkiwa na yeye hapa anakuonyesha haezi tofautisha ng'ombe na umbwa. Lakini akienda ushago, unaona anakuambia hii inaitwa ng'ombe, hii inaitwa umbwa. So tunataka wapate pia hiyo, kwa sababu ni hapa tu wako from January mpaka December. So wakienda also to another environment wa change, huwa tunashukuru Mungu. So for now ni hao watoto ndio wako peke yao, lakini mkikuja it's only for Christmas. After Christmas wakianza shule wote wanasoma huku. High schoolers ndio wako boarding, maybe mkikuja mnaweza wakosa, but most of the wenye wako college wanasoma wakirudi. So next time Mungu akiwapatia nafasi, kama tumefungua shule, mkikuja mtawapata wote na tutakuwa na wao pamoja. Otherwise tunashukuru sana kwa kufika kwenu, tumefurahi sana. Kwa my mom, sorry, ulikuja hapa kiti ikakuangusha. I thank you, but it is well.
Pole sana. So nataka Jeho family tusimame tuweze kukaribisha wageni wetu nao waweze kutuambia ni akina nani, wametoka wapi, kama uko na poem. Kwa hii group yetu ya Jeho tuko na vitu mingi tunafanya. Tuko na wenye wanachora, tuko na footballers, tuko na modelers, tuko na vitu mingi ambayo tunafanya, ni vile hamjatupata wote, lakini the time Mungu atakubali tena mkuje mtupate wote, tutamingle katika vitu mingi. So hii time nawapatia Jeho family, tusimame sisi wote tukaribishe wageni wetu na Mungu awabariki.
Praise God.
Amen.
Okay, my family, tutafanya ile Burkina Faso. 1, 2, 3, go. Karibuni.
So kiongozi akaribie sana, tunawapenda. Karibuni.
Amen. I'm happy to see you. Wow, that's great. We, hii kufanya hivi inafu. Hiyo ni kama ni eh? Oh, msalaba. Oh, Musa chora msalaba. We are happy. Nimesikia akisema kwamba mlikuwa village. I think kama niliwaona Utuem somewhere Imara Motomoto, place of Motomoto. Nyinyi ndio mlihama kutoka hapo.
Tulikuwa Njenga tu hapa karibu na Njenga Primary School, juu yake kidogo.
Eh. Oh, kuna ingine.
Wale wa motomoto walienda Kitengela.
Oh.
Yeah.
So wenye nilikuwa najua ni wale wa Motomoto. But I'm happy to see you na mmetukaribisha. I'm very much happy. Kwa kutochukua muda sana, naomba anajua kuongea.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good.
Wow. Bwana Yesu asifiwe. Tumefurahia kufika mahali hapa na tumeonelea watoto wetu leo, tumeleta Christmas tukule pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Umetukaribisha. Amen. Tumefurahia sana kuwaona. Kwa majina naitwa Pastor Dorcas Elias. Huyu ndio mume wangu, mbarikiwe. Sinanga maneno mengi. Mbarikiwe sana na tunawapenda.
Amen.
Amen. Na mfanye bidii kwa masomo. Amen. Mbarikiwe.
Hata huyu anajua kuongea. Anajua kuongea.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. God is good and all the time. My name is David Ombaso, and by the grace of God, I'm Pastor David. Hallelujah. So these are my parents. No, leo tumeona tuvae yellow. Sasa tutembea hivyo tunaonekana vizuri hivyo. Tunawapenda sana na that is why today we said it is good to come here, we share together because it's amazing. Praise the name of living God. Mungu awabariki sana, msione mko peke yenu. Tuko na nyinyi na zaidi ya yote Mungu ako karibu zaidi. God bless you.
Hajawaambia kama ameoa, kama ako single. Hujasema kama ameoa.
Nilikuwa nasema uniongee lakini sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa pastor na ukiwa umepewa madhabahu, quality number 1 lazima uwe na sasa nimeoa, niko na mke mmoja wa jinsia ya kike, so si wa kiume, na tumebarikiwa na watoto wawili, a boy and a girl. So tunashukuru Mungu. God bless you.
Amen. That's wow. Kuna pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Hata mimi nimeshukuru sana na nimefurahia sana, ni kwa sababu ya hao watoto, jinsi nimesikia mnaendelea. Mungu azidi kuonekania, azidi kuwapigania, mzidi kuinuka katika hiyo njia, na Mungu wa mbinguni ataonekana katika maisha yenu. Msije mkaona ya kwamba mko peke yenu, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii safari naona mko sawa. Mungu wa mbinguni azidi kuonekania.
Na msife moyo, muendelee hivyo hivyo tu. Yoyote yule ambaye anaingia, mfundishe hivyo hivyo tu, tuendelee katika njia moja. Bwana Yesu asifiwe. Na mwalimu yule ambaye anaendelea hii kazi, nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu. Kama unalea watoto ndani ya Yesu Kristo, endelea kufanya hiyo jambo na Mungu akuonekania, akutie nguvu, umalize hii safari salama, sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. So hata mimi naitwa, majina yangu naitwa Aska, nimeokoka na mpenda Yesu. Nimeolewa, niko na watoto wawili na Mungu wa mbinguni wacha awabariki.
Amen.
Niko chini ya pasta wetu, ndio hawa wawili, mama yangu na baba yangu ndio hawa. Amen.
Na yeye pia ni mtumishi wa Mungu. Tunashukuru kwa kazi ile nzuri anafanya. Sasa wengine, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nyinyi ni special. Eh? Nyinyi you are very special. Eh?
Fearfully.
And you are wonderfully and fearfully made. Eh? And you look wow. So what you need to do, musikuwe warefu, mkuwe wafupi.
Ah, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Hata mimi nafurahia kwa masaa kama haya na nafurahia kuwaona. Bwana asifiwe. Nimefurahishwa sana kwa vile mnapendeza. Bwana asifiwe. Mnapendeza ndani ya Yesu. Na nimefurahia kwa sababu mnamjua huyu Mungu. Bwana asifiwe. Kunao wenye wako nje na hawawezi kumjua Mungu, lakini but nyinyi nimeona mnamjua Mungu. Bwana asifiwe. Nimefurahia sana na mzidi kuendelea hivyo hivyo hivyo. Mwalimu, nawe nakushukuru kwa sababu naona umeweka katika msingi ulio mwema. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tunazidi kuwaombea na huwa tukiomba huwa tunawakumbuka kama watoto mayatima. Na hapa ndio mko yatima, lakini mbele za Mungu nyinyi si mayatima. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ni hayo tu, na Mungu awabariki. Nadumu katika kanisa la Church of the Lord chini ya mama yetu na baba yetu.
Anaitwa aje?
Mbarikiwe.
Anaitwa aje?
Nilikosea kukuja na
Unaitwaje?
Unaitwa aje?
Oh, sorry. Nimefurahishwa mpaka nikajisahau. Kwa majina naitwa Ellen Mung'are.
Ellen Mung'are.
Katika hayo madhabahu mimi ni mwana Praise and Worship na intercessor.
Praise and worship. Nilikosea kukuja na watumishi. Sasa wakisimama hapa lazima wahubiri kidogo. Sasa naomba msihubiri sana. Jesus wept. Itakuwa
Yesu analia nikisimama. Bwana Yesu asifiwe. Wana Jeho family, Bwana Yesu asifiwe. Hakika mnapendeza na Mungu anawapenda. Naitwa Elizabeth Asena. Jioni ya leo Bwana Yesu ameniokoa mara tena, na nimefurahi kufika mahali hapa. Sisi ni wana Elias International Ministries na tunaomba pamoja. Yesu awakumbuke na awazidishe. Barikiwa.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Judith Peter Jambo. Na tunashukuru.
Sasa unatuongeleza tukusikie. Haya, ongea tukusikie sasa.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Jina yangu ni Judith Peter Jambo. Niko na furaha juu nimefika hapa nikaona watoto. Nashukuru sana.
Praise God.
Amen.
Habari ya jioni. Kwa majina naitwa Betty Chepkemoi. Nimefurahi kuwaona. Mungu awalinde siku zote. Asante.
Mliamua kutii.
Praise the Lord. Praise the Lord again. Kwa majina ni Evelyn Kameme. Nashukuru sana kwa kufika mahali hapa. Vile nimekanyanga hapa naona mko sawa. Huyu mwalimu pia namshukuru, naona amewalea kwa ile njia inafaa. Saa Mungu azidi kuweka pamoja.
Amen. Mjenzi. Kuja ni mkiwa nyote sasa nyinyi. Na muwezi mkosa kuwa na poem nyinyi. Hata nyinyi muwe na kitu. Unaonaje?
Si huko mnaenda. Yuko msimama hapo muangalie marafiki zenu. Mwambie kitu.
Praise Lord.
Oh, hii yuko na maneno.
Praise Lord. My name is Purity. Nahubiri chini ya mtumishi, my mom and my dad. Thank you. Pale ukisoma Psalm 23:6 inasema, "Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever."
Basi chukua sweta sasa. Reverend, chukua sweta.
Grade.
Grade
Nenda 8.
8.
Wow.
Wow. You are doing 8. Good.
Praise God. Praise God again. My name is Yvonne. Na nimeenda form 3.
Your name is Phone. Your name is Phone. Ama mwenyewe mmemsikia?
Yvonne.
Phone.
Yvonne.
Can you come up again?
Wamesema sio mvua.
My name is Yvonne.
Sifon.
Yvonne.
Oh. Kwani hii ndio niko na shida na kusikia? Oh, sasa wewe sikia, sikia. Sema rudia.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Yvonne. Na nimeenda form 3.
Umeenda form 3. Sasa unasikia aje? That is great.
Mimi nisimame tu hapo.
Hata ukisimama hapa haina shida. Huyo ndiye ametuonyesha hapa.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Me, I'm Emily. I'm saved. Jesus is Lord.
Amen.
Nimefurahi kwa sababu nimeonyeshwa njia ambayo ni Yesu Kristo. He says is the way, the truth and life. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo njia mkiishika mtafika mbali. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa hapa jana niliwapata wengi, lakini nimeshangaa nimewapata wachache leo. Lakini kumbe walisafiri.
That's good.
So hawa ni wazazi wetu wa kiroho. I'm happy kuhudumu chini yao.
Amen.
Wow. Yeah.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Aaron Mito.
Sara ni mwito.
Aaron Mito.
Aaron Mwito.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Amen.
Asante. That's wow. Wow. Eh? Na wewe unasema? Unasema? Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Naomi.
Now?
Naomi.
Oh. You? Oh, you are joining grade 4. Wow, that's wow. Okay. Nashukuru sana. I'm happy about the teacher, director and the management na wote ambao wanahusika kwa sababu ya mahali hapa. May God bless them and enlarge their territory. Kwa sababu kuchukua huu mzigo si kazi rahisi, lakini inagharimu mkono wa Mungu. Kwa hivyo director, management, walimu, Mungu awabariki na wape support zaidi kwa ajili ya madada zetu na madogo zetu. So me, I don't call you orphans, I call you my sisters and my brothers.
Amen.
Because you are my sisters and you are my brothers. So we are one family. Nimesikia mmesema family gani?
Jeho.
Cheo.
Jeho's family.
Jehovah.
Jeho's.
So it means what?
Inamaanisha John Algebra. Ni jina tu ya Mungu.
John. Oh.
E. Algebra.
John Algebra. That's good. Nashukuru Mungu kwa sababu kwa majina naitwa Apostle Elias. Kanisa ni Elias International Ministry. Tuko katika mji wa Njenga, lakini pale Njenga Hospital, level 4 hospital. Tuko wengi. We are all over. We are not in one place. Tuko na branches all over. But jana pia tumekuwa Kona. Kona kuna orphanage inakuwa kule Kawangware Kona. Tumekuwa huko, tumezunguka zunguka at least mahali ambapo Mungu anatusaidia, tunakula na madada zetu na madogo zetu.
Amen.
We feel so much happy when we share with you. Na Mungu awabariki na awatende mema. Hatukukuwa na uwezo wa kuleta vitu mingi, tuliona tulete soda na mkate at least Mnaelewa? Hakuna haja niongee. Wakiwa kwa hiyo age kuna vitu wanahitaji. So next tuta prepare, Mungu akitusaidia, maana majaliwa wa Mwenyezi Mungu wapate hizo vitu. Tutakuja wapate hizo vitu then they enjoy. Na zaidi ya yote kila ambacho nimeshukuru ya kwamba neno la Mungu linasema mlee mwana mtoto kwa njia za Mungu, basi akiwa mkubwa hata siacha. So ninaona jinsi mnapo walea, you are raising a good generation. Na huyo mtumishi akikuja, jameni, umsalimie, umufikishie salamu. Kazi anayoifanya haina wengi. Mungu ambariki sana na amtie nguvu sana, na sisi tunazidi pia kuwaombea. Sitaki niwe mrefu sana, maana kwanza mimi ni mrefu sasa, nikikaa mrefu zaidi mtapita hapa juu, so natamani tu niwe mfupi that way. Nikiwaambia ya kwamba kuna tumaini, mti ukikatwa utachipuka tena. So mimi ninawaombea ya kwamba baada ya masomo yenu tusikie ya kwamba you are international, ya kwamba kuna watoto wametoka hapa, at least hata nyote wale mko hapa tusikie ya kwamba wako majuu, na ili wengine wawe na hope ya kwamba kisichowezekana huwa kinawezekana kwa wanao amini.
Oh yes. Oh yes. Amini Mungu.
Yeah. So nitaruhusu tuombe pamoja na alafu tuwaachilie, na itakuwa ya baraka.
Amen.
So I like to wale ambao wako just to share wale wako, if we have a photo, it's up to have a photo with you. I don't know kama iko ni sawa.
It's okay.
Yeah. Tuwe na tupige picha na nyinyi, hata sisi tufurahi yako jamii. So please, if you will come, then we have a photo together. Okay. Pale nje. It's okay.
Na ndio sauti vizuri.
It's okay.
Si tu
Yeah, it's okay.
Praise God. I think tunaweza maliza kila kitu hapa, then tubebe vitu zetu, tupige picha hapa kwa mwangaza, tukimaliza kabisa.
Yeah. Kumaliza si, ni mimi ni maombi tu nitaomba unless kama kuna jambo lingine.
Utaomba then tutaongea kidogo, alafu tutatuombea.
Yeah.
Wewe utatuombea, sisi hatujawaombea. So ukishatuombea sisi pia tuwaombee.
It's okay. Amen.
Amen.
Wacha shukuru. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike hapa duniani kama pale mbinguni. Bwana Yesu, nashukuru wametupokea. Bwana, ninawaombea neema, kwa sababu Mungu ukiwaacha hawataweza. Yesu, ninawaacha mikononi mwako, maana mikono yako ni mizuri, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is good.
Okay.
We have our slogan, nataka muende nayo kwa church yenu, si ndio?
Wow.
Okay, so Jeho family tunataka ku raise our voice so that waende na hiyo, si ndio?
Yes.
Wafundishe wale wengine. God is good
I am a testimony.
all the time.
Things are getting better and better.
You can do better than that, si ndio?
Yeah.
God is good
I am a testimony.
and all the time.
Things are getting better and better.
Ahe, vile tunasema Mungu ni mwema kila wakati, that is what we say. Na tuko na sababu ya kusema hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu yetu ya kusema hivyo ni kwamba mtoto anaweza kuja hapa, sisi tuna lose hope, tunaona hata hatuwezi. But because God is faithful and is real, anaanza kuponya ule mtoto, anaanza kumtoa mahali alikuwa.
Amen. Amen.
So huwa tunasema we are a testimony because we are seeing testimony, testimony after testimony.
Yes.
Wow.
So tunaposema God is good, I am a testimony, we are really a testimony.
I am a testimony.
Bwana asifiwe.
Amen.
So wewe pia you can be a testimony. Unaambia Mungu I am a testimony because things are getting
Yes, I am. I am a testimony.
Yes.
better and better.
Things are getting better.
So ni vizuri pia mseme kwa kanisa yenu itakuwa vema. Bwana Yesu asifiwe.
Wow.
Amen.
Hebu rudia hapo.
Mimi nime
Things are getting
Better and better.
oh better.
And better.
Oh, better, better and better.
Okay, wacha turudie sisi wote. God is good
Wow.
I am a testimony.
all the time.
Things are getting better and better.
Wow.
Things are getting better every day. Every day.
That is powerful.
Amen.
Kosa maneno ya kusema. I've learned that you are a very happy church. Na hiyo imeniguza sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kukua watu wa kufurahia kwa sababu tunajua Yesu alitutoa mahali na akatuweka mahali. Majina zetu zimeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. So tunafaa kufurahia kwa sababu sisi ni zaidi ya washindi, si ndio? So nimefurahia kuwaona you are so joyous, mko happy. Mungu awabariki. Na yani tumekosa tu maneno ya kusema. Mubarikiwe tu kabisa kwa ile mumetoa. Najua mtu ametoa 5, mwingine 10, mwingine 20, mkafanya hii, mmefanya ile, mnaona ni kidogo kwenu. Sisi tunaona hata hatuwezi kusema. Ni Mungu tu awabariki kabisa na watende mema. Tunawawishia Merry Christmas and a Happy New Year. Bwana Yesu asifiwe. Leo family, can we sing to them? I gonna wish you a Merry Christmas. Yes. Tunaweza imba hiyo wimbo?
Yeah.
Kama tumesimama ama kama tumekaa? Oh, good.
We are one family.
Yes.
We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We wanna wish you
a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our heart.
Amen. Thank you. And a Happy New Year. Najua tutavuka na tutakutana tena. Bwana Yesu asifiwe. So before tuende tumalizie, I just want Audrey atatoa vote of thanks, then Mercy, you will come and pray for the visitors. Muombe Mungu awafanikishe what they have done. They have done the word of God. Kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba yule anatembelea wajane na mayatima ametenda neno lake. Na nyinyi mmetenda neno la Mungu. Wacha hilo neno likawafuate. Mkumbukwe vile mmetukumbuka, mkumbukwe vile mmekuja hapa. Mungu asiwawache, maisha yenu yasikuwe vile. Mtoke hapa na testimonies. Watu hukuja hapa wanatuletea testimonies, tunafurahia, and we know wakati mnatoka hapa mkienda, the other time God will give you time to come, najua kutakuwa na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana sana sana, tumefurahi.
Habari zenu.
Nzuri.
So before sijatoa vote of thanks, nilikuwa nataka niwabariki na memory verse juu nimesikia imeniwasha.
Yeah.
So inatoka kwa kitabu cha Psalms chapter 23 verse 1 to 6. Nasema, "The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. He leads me into the path of righteousness for his name's sake. Yea, even though I shall walk through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil, for thou art with me, thy rod and thy staff will comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemy. He anoints my head with oil, my cup runs over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
Amen.
Kwa wageni wetu nataka kuwashukuru kwa kuja kutusalimia, kuja kututembelea na mmetukumbuka. Tumefurahi sana, hata kama tuko wote tumefurahi, na Mungu aendelee kuwabariki na msiwahi kosa kitu yoyote kwa familia zenu. Asanteni.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
As for me, I'll say thank you for your presence in our home. We really appreciate you for coming. Na mkienda msalimiane, waambie Jeho tunawangoja tena. Tukiwa familia yote we'll be waiting for you guys. Amen.
Amen.
Fungeni macho na tuombe. Almighty everlasting Father, Lord, I come before your presence for this day. Thank you for the gift of life. Thank you for everything you have given unto us, Lord. As for our visitors, Lord, we say thank you. Thank you for everything you have brought unto us, Lord. May they never lack anything, Jehovah Father. May they always be happy, everlasting Father. And us as Jehovah family, Jehovah Daddy, may you protect us, Jehovah Father. Guide us, everlasting Father. In Jesus' name I pray.
Amen.
And may the grace
of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Surely goodness and mercy
shall follow me
all the days of my life,
and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
Amen. Shalom, Mungu awabariki. Kwa niaba ya wazazi wetu, sisi tumeshukuru tu kabisa.
Amen.
May God bless you. May God, yani sijui niseme nini, Mungu tu awatende makubwa.
Amen.
Najua tu Mungu anaenda kuwatenda mema, na kwa sababu Biblia inasema mahali popote alienda alitenda mema. So vile mumekuja hivi, anaenda kuwatenda mema. Sisi tunasema tu asanti, asanti kabisa. So tutatoka mahala hapa twende tupige picha moja kubwa ambayo mtakuwa mnatuangalia, mnazidi kuomba.
Amen.
Na sisi pia tunazidi kuwaombea.
Wow.
Otherwise Mungu awabariki sana. Thank you.